Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Habari ya asubuhi, shalom shalom. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Imempendeza Mungu mi kufika katika studio hizi kusema na wewe hapa hapa Chomoza. Leo nataka kuongea na mtu ambaye amevunjika moyo, analia, ana huzuni, anakata tamaa. Mungu anakuambia na kusema usifadhaike. Hata kama huna kazi usifadhaike. Hata kama unaumwa usifadhaike. Hata kama haujui utaweza kuamka vipi kesho usifadhaike. Una madeni sugu usifadhaike. Una kesi mahakamani usifadhaike. Watu uliowaamini wamekuinukia usifadhaike. Umefeli mtihani usifadhaike. Mume ama mke uliyemwamini na matarajio yako yamekuwa tofauti usifadhaike. Bosi hakulipi mshahara usifadhaike. Umepata hasara, umepata kilema kutokana na ajali usifadhaike. Mungu anataka usifadhaike tena. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, una huzuni, mwamini Mungu. Maandiko yanasema mwamini Mungu utathibitika. Liaminini neno lake. Jina la Yesu ni mamlaka inayoweza kukusababisha usife, usilie, usiteseke tena, kwa sababu iko nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani ya jina la Yesu. Unafadhaika nini mwana wa Mungu? Amenituma asubuhi ya leo nikwambie bado anaweza kukutendea, bado anaweza kukuponya, bado anaweza kukuinua, bado anaweza kukupa kazi nyingine, bado anaweza kutuma watu wengine katika maisha yako watakaokupeleka kwenye level nyingine ya utukufu. Usilie, hauko peke yako. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, mwana wa Mungu. Yule Mungu aliyetenda muujiza jana anaweza hata sasa, usifadhaike. Kitabu cha Marko sura ile ya 11 na ule mstari wa 22 anasema Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mungu anachokitaka kwako asubuhi ya leo ni uamini ya kwamba anaweza akakuponya, ni uamini ya kwamba anaweza akainua tena kazi ya mikono yako, ni uamini ya kwamba hata kama uliingia katika imani potofu anakupenda. Usifadhaike kwa kitu chochote, kwa sababu mwana wa Mungu, Mungu anaweza, Mungu ana nguvu, Mungu ana majibu ya maswali yote ambayo unajiuliza. Huna kazi leo, haitokuwa milele. Huna chakula leo, haitokuwa milele. Huna mavazi leo, haitokuwa milele. Umeachika leo, haitokuwa milele. Wewe ni mjane, Yesu ni mume wako. Wewe ni mtoto ambaye una wazazi, una watu wanaohangaika na wewe, Yesu ni rafiki wa kweli, mtegemee. Usifadhaike. Yuko Mungu anaweza, yuko Mungu ana nguvu, yuko Mungu anayeweza kubadilisha hiyo situation kwa kufunga na kufungua. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Kuna kitu gani kinaendelea katika maisha yako ambacho ni kizuizi? Amuru kwa mamlaka, Tamka, usiseme mimi sina dini, usiseme mimi sijui kuomba. Tamka kwa jina la Yesu, huo mlima unaondoka kwako, hiyo hali ngumu, hiyo tabia ambayo ni ngumu, hao watu ambao wanakuumiza, wanakushusha chini, hao watu ambao hawaoni thamani yako. Bwana anataka wewe usifadhaike, mwamini, anaweza kuondoa hiyo hali. Pokea neema na kibali tena katika jina la Yesu, na usilie na usikate tamaa. Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, na asione shaka. Mashaka ndio yamechochea hali ya kufadhaika. Unaona haiwezekani tena, unaona mimi siwezi kufanikiwa tena, unaona nimetoa sadaka na zaka, nimezunguka kwa mitume na manabii, nimeenda kila kanisa, nimeacha kila, mbona mambo yafunguki? Usifadhaike mwana wa Mungu, Mungu anaweza. Ni kwa jina la Yesu unatoka kwenye hiyo hali. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Yesu ataokolewa. Unatoka kwenye huo umasikini, unatoka kwenye hiyo aibu. Acha kulia, acha kufadhaika, acha kuona Mungu ni mdogo hawezi. Nataka nikwambie Mungu ni mkuu kuliko matatizo yako. Mungu anaweza kuliko magonjwa yako. Mungu anaweza kuliko hao watu wanaokuona wewe dhaifu, wewe haufai. Pokea neema na ushindi. Mwamini Mungu, utadhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Niseme na wewe na nikutie moyo. Biblia inasema yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi namna yeye na zaidi atafanya. Unaamini ya kwamba Mungu anakupenda? Unaamini ya kwamba huyu Mungu aliyekusaidia ulipokuwa na miaka 5, ulipokuwa kijana, ulipofukuzwa kazi, ulipostafu, anaweza hata sasa kutenda muujiza? Bwana anataka uamini, Bwana anataka usifadhaike. Haijalishi unauona mlima, unaliona jaribu ni kubwa kiasi gani. Natamka amani katika moyo wako katika jina la Yesu. Natamka baraka katika moyo wako katika jina la Yesu. Natamka kuinuliwa tena katika moyo wako katika jina la Yesu. Simama, tembea kwa ujasiri, samehe, achilia. Usifadhaike mwana wa Mungu. Usikate tamaa mwana wa Mungu. Usilie mwana wa Mungu. Mungu anakupenda kuliko watu wanavyokuona, kuliko matatizo yako. Yuko juu ya vitu vyote. Yeye aliumba mbingu na nchi. Uwepo wako duniani ni kwa sababu yeye ameamuru uwepo. Hakuna mauti kwako katika jina la Yesu. Hakuna huzuni tena kwako katika jina la Yesu. Jiambie na waambie wengine, sitafadhaika tena. Mwezi huu unapoenda kuisha, tambua ya kwamba Mungu anataka kukutendea, lakini anataka umwamini, anataka usifadhaike, anataka usione mashaka, anataka wewe uone ukuu wake, uone baraka kubwa na nyingi alizokutendea mwaka jana, baraka kubwa na nyingi alizokutendea tangu ulipokuja katika ulimwengu huu. Mwamini, acha kufadhaika. Mwamini, acha kufadhaika. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ni usifadhaike. Maandiko yanasema nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Ni kitu gani kinakutisha mwana wa Mungu? Ni hekima yao? Ni fedha zao? Hata kama wewe leo hauna fedha, usifadhaike. Hata kama wewe leo umekataliwa, umeachwa, umetupwa, usifadhaike. Hata kama umefeli mtihani, bado Mungu ana mlango wa kukupa kazi nyingine. Bado Mungu ana mlango wa kuimaliza hiyo kesi. Bado Mungu ana mlango. Unasema mimi nimekunywa dawa muda mrefu, ugonjwa huu ni wa ukoo wetu. Bado Mungu anaweza kutenda akakupa tena afya njema na ukatimiza miaka 90, miaka 80. Usilie, usikate tamaa. Asubuhi ya leo nataka niombe na mtu ambaye amevunjika moyo, amelia, ameona Mungu hayupo, haoni thamani faida ya kusali. Kuna watu mnanitazama hata kanisani hauendi tena. Rudi, inuka, simama, nenda tena kanisani, soma tena neno la Mungu, tafuta mtaji tena, fanya biashara. Haleluya! Basi ni wakati mzuri nitaka kusema na wewe kwa habari ya usifadhaike. Neno la nabii ni sheria. Natamka amani katika moyo wako.
Pokea amani katika jina la Yesu. Natamka baraka na kibali na kujisikia nguvu tena ya kuendelea mbele. Asante Yesu kwa muujiza. Ninaamuru kila maumivu, pona hilo jeraha sasa katika jina la Yesu. Inuka tena. Baba, nakushukuru kwa sababu mama huyu, kaka huyu, kijana huyu, mzee huyu aliyestaafu, aibu haitokuwa sehemu ya maisha yake. Pokea baraka za Mungu asubuhi ya leo kwa neno hili. Inuka, tembea, samehe, fanya kazi. Ona ya kwamba kesho Jumatatu unalipwa pesa zako. Kesho Jumatatu unapewa majibu yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom. We ambaye unasema Nabii Olivia, nimefadhaika, nimekuwa na changamoto nyingi, njoo ukutane na nguvu za Roho Mtakatifu, zitakuweka huru. Piga hizi namba ambazo zinapita hapa chini. Kwa neema ya Mungu, panda gari, panda ndege, panda treni, njoo ukutane na neema ya Mungu ikusaidie, ikuweke huru. Shalom, shalom. Na huduma yetu ni bure kabisa. Karibu na Mungu akubariki.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu, Nabii Oliva Elisha. Nabii Oliva, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.